Kuna story ambayo ilifanyika, it was over the weekend. Kuna mzee fulani ameingia kwa bar fulani kule Kakamega, akaamua kupiga drinks pole pole ye kivyake akienjoy something nice, something amazing. Baada ya pale mtoto wa kike mdogo akaingia, wakaja pamoja wakakubaliana, jamani si tuingie kwa hii room. Kuingia kwa hiyo room nini nini, sijui kulitendeka nini, asubuhi kupatikana mzee kaaga dunia.
Yeah, to be specific, Chris, Baba alikuwa 55 years old.
Yes. Baba alikuwa na miaka 55, mtu mzima kweli, umri wa karibu nitaje mtu fulani sawa.
Alafu mtoto wa kike alikuwa miaka 24, 24.
Amemshindia hey, Mungu wangu, 26.
Hiyo ni miaka 21. 20, 26.
26.
Oh, 26.
Hey.
Actually ni 20 na ngapi? 26 kweli? Hapana.
Actually hata ni zaidi.
Ni zaidi.
Zaidi ya Mungu we.
Ni zaidi. Ni zaidi.
Hey. Actually ni 31.
31 years old.
31 years.
Yaani huo ni umri wa mtu kabisa mwingine ambaye anazaliwa mpaka anakuwa mtu mzima. Okay?
Na watu wengi walizungumza kuhusiana na huo na mzee kwa mimi sitaki tuingilie pale kwa sababu sisi sio afisa wa polisi, hatujafanya uchunguzi, lakini wengi walizungumza na kuna mzee fulani alikuwa pale anakaa pia ni umri wa miaka 50 na alitoa maoni yake, and this is what he had to say, by the way.
Yeah. Very true. Okay.
Na mimi najaribu kuhimiza wazee wenzangu, wewe ikiwa umepakia na risasi moja, jaribu hiyo risasi yako moja. Na wazee wenzangu, tafadhali, ukipata kitu hata kama ni mpya, jaribu kutumia nguvu yenye uko nayo. Sasa sisi hatuna njia ingine, naye ubaya naye hao wasichana wamependa sisi, nao ni maridadi sana. Sasa kama hao wakiwa maridadi, huwezi wacha. Unaona ni heri afadhali niende nifanye nini, nianguke na yeye. Sasa akianguka na yeye, ukianguka na yeye inabidi nayo mpaka utumie madawa.
Okay.
Ai, ai.
Now, nataka tuzingatie kitu fulani pale yule mzee akizungumza.
Yeah.
Akasema kiukweli hawa warembo wadogo wanatupenda sisi wazee.
Na ni maridadi. Wanapenda wazee na ni maridadi.
Na sisi wazee hatuna budi ila kuanguka nao.
Yeah.
Mimi leo nataka nizungumze na warembo na mtufunze kabisa, kwa sababu yesterday I had a conversation.
Yes.
Ladies prefer older men.
They prefer older men.
And it's not even about the money, by the way.
Why? Okay.
Huyu mzee akizungumza hakai ni kama kwamba ana pesa nyingi. Ni mtu tu.
Limuona. Labda alikuwa na pesa yake ya retire, labda kipesa kidogo.
Sio nyingi. Na siku hizi kuna vijana ambao wana pesa, by the way.
Hawako wengi sana. Ujaenda Kilimani ukawaangalia.
Vijana wadogo lakini wana pesa.
Pesa kibao sana.
So mimi nataka tu nijue kama wewe ni mtoto wa kike, huwa mnaangalia nini kwa hao wazee? Na mbona huwa mnaepuka sana vijana wadogo kama kina Zuli? Kwa nini mnaepuka vijana wadogo kama kina Zuli? You prefer older men. Why?
Na unajua sisi vijana wadogo tuko na nguvu bado, na nguvu naturally. Hatuna haja ya kuongeza kitu.
Wewe uko sawa. Unajiamini kabisa. Ukiwasha gari kutoka Mombasa usimami Mtito Andei.
Asisimame Mtito.
Direct mpaka Nairobi.
Direct kabisa mpaka Nairobi.
Na akisema mrudi, mnarudi.
Akisema turudi tunarudi. Yaani na akisema pia tupige trip nyingine ya kutoka Mombasa twende Malindi au Lamu, Tunapiga return.
Unapiga return. Yesu wangu, kwani wewe ni lali?
Asigu bado unajua Chris, bado kijana, si unaona kijana. Alafu unajua wenyewe wanasemaga.
Yes.
Sisi ambao ni wembamba wa reli.
Yes.
Gari moshi inapitia hapo.
Tena kwa mpigo.
So you can imagine. Chris kila siku anaamka gym. Chris pia wewe hujakuwa mtu mzima sana.
Yes.
Unamkaga gym, unapiga nini, unapiga Nguvu iko bado.
Mi ni kijana kweli. Bwana, mi nataka nikuulize wewe, especially kama wewe ni mtoto wa kike.
Yeah.
Kwa nini huwa mnaepuka wa vijana wadogo, mna prefer older men? Why? Hao wazee wako na nini ambaye hao vijana hawana? Ama vijana wana tabia gani ambaye hampendi, mnapenda za hao wazee?
Is it maturity, Chris?
I think so. Labda ni maturity. Nyinyi vijana wadogo unajua nyinyi hamjatulia.
Lakini mi naweza kujiongelelea. Naweza kuwa kijana mdogo lakini I'm a bit mature. Kuna vitu najua
Lakini hujatulia. Namba zangu za simu ni 0719012700. Kumbuka ni 0719012700. Ladies, hebu kuja tubonge na sisi wanaume tunataka tukae ni kama sisi tuko class 1. Hebu mtufunze sisi vijana wadogo ni makosa gani si ukosea. Ni sisi ni nini ambaye sisi tunafanya wrong hawa wazee wanajua kufanya.
Unajua paka walikuwa wanasema Chris, siku ya Father's Day.
Yes.
Wanasema jamani msiangalie hizi status zetu.
Yes.
Unaweza pata nimempost mzee wako hapa. Sema happy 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 Father's Day daddy.
We.
Alafu kumbe ni mzee wangu.
Hebu kuja tubonge. Hello, good morning.
Chris the best.
Inakuwaje baba we?
Mimi ni Collins Sekoro kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.
Karibu sana mzee.
Sasa iko hivi.
Yes.
Unajua wazee wako na pesa bana, so that is why wasichana wadogo wanapenda kwa sababu because of money.
Mimi I don't think it's because of money, kwa sababu kuna vijana pia wana pesa.
Alafu
Wewe mzee.
Ah, amepotea huyo.
Amepotea huyo.
Hello, good morning.
Good morning, Radio Maisha.
Yes, sir.
Sir.
Oh, mnaongea na Mr. Kip.
Karibu sana Mr. Kip.
Kutoka Nakuru.
Kwanza uko na miaka mingapi, Mr. Kip?
Mi niko na 29, mi bado Gen Z.
Wewe bado ni kijana mdogo.
Ah, wewe bado Gen Z, haya.
Basi tulia tufunzwe sisi watoto, sisi vijana wadogo. Alafu tafadhali naomba ukipiga simu kidogo punguze sauti ya redio. Hello, good morning Shakila.
Hello, good morning.
Mbona jina yako inasema amepotea jamani. Hello, good morning.
Radio Maisha, hello.
Yes.
Habari ya hapo studio bwana.
Safi sana.
Huyu ni jamaa kutoka huku Seneti wa Tinderet, anaitwa Benoit Kipkemei.
Karibu.
Hapo kwa wazee.
Yes.
Unajua vijana wazee kuchikwa kwa maneno ya uraibu wa nini, madawa za kulevya bwana.
Ah, we hujui tunazungumzia nini kidogo, tulia. Ama punguza yenye unatumia asubuhi. Hello, good morning.
Mambo mzuri.
Mambo.
Naam.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa mamangu.
Hata nizime redio yangu sasa. Naitwa Lea kutoka Likoni.
Karibu sana Lea.
In my own opinion, sababu ya wasichana ama wanawake kupenda vijana wadogo, mnajua wa vijana they like to show their ni uwezo wao. Yani ile uwezo wao wa kitandani kwamba mtu utapata anakurusha rusha, kurusha huku style zote. Ambapo inaleta kuchosha.
Ha?
Lakini wanaume hawa, the old men, just one style and a simple one na unafika kileleni.
Asante.
Na with these young men ambapo ni nyinyi.
Akina Zuli.
Munazungusha mtu upelekwe juu, upelekwe chini, yani utazungushwa ukitoka hapo ni kama umetoka shambani.
Lea. Lea.
Lakini hawa wanaume wazee, like mimi, on my opinion, there was a time ilibidi I cheat on my husband because of finances. Hali ilikuwa ngumu kidogo na ikawa kuna kibaba ananitaka na akanifungulia ka biashara, nikasema acha nimpatie password. So nilipompa password ya kwanza ile tu kwa sababu amenitenda wema, I liked the way he did it.
Akafungua password.
Haya.
Hata ikafika mahali sasa na yani ninajipa tu cause the way he does it inaweza kuwa ni kamoja, lakini ni kale kamoja kepesi, kezuri.
Moja shua, moja shua.
Moja shua, lakini sasa unapata huku nyumbani utazungushwa, upelekwe juu, sijui butterfly nini.
Lakini Lea,
Butterfly.
Yes.
silikuwa nadhani hiyo ndo mnapenda.
Hapana, not really. Wajua nyinyi mnapenda kuonyesha ubabe kwamba najua style zote, utazungushwa na huku nyuma vyote, but not all ladies like those things.
Mnataka kitu gentle.
Utapata wengine hata utafungwa unafungwa kwa kitanda na miguu huku na huku, yani wanaonyesha tu ubabe.
Tosha, utatufungia redio.
Hiyo ndio ile ambayo ni ndio ni kufika kileleni.
Tosha.
Lea, asante. Lea, asante.
Utatufungia redio.
Bado hayo utapeleka huko kwa nini huko cocktail.
Asante.
Hai.
Mpeleke mchezo polepole.
Asante.
Sawa Lea, asante. Hey! Hii mambo ya farasi, mambo sijui ya umbwa.
Wala kumbe sio hela. Lakini there's something she said, eh? Inafaa tuizungumzie pia another time.
That tomorrow.
Anasema mimi huyu kwa sababu alinisaidia ikabidi ni mfungulie password.
Ampatie password.
Haya.
Yeah. And she's a married woman.
Ladies, hebu kuja tubonge jamani. Hey my goodness. Na ndo leo tunataka niulize tu, I want to talk to the ladies. Kama wewe ni mtoto wa kike unatusikiza, surely hebu let me know.
Why do you go for the older men?
Ni nini ambaye mnapenda kwa wazee?
Umesikia hapo by the way wamesema wazee kwa sababu Unasema with age comes experience.
Of course. Now there's this lady ambaye ametupigia few minutes ago, amesema jamani, mimi hata kuna siku moja na mme wangu Gen Z.
Yeah.
Lakini nilipatana na mzee. My goodness, he is gentle.
Tatizo amesema
Bwana nyinyi ma Gen Z mna mambo mengi.
zungusha huku, zungusha kule, piga huku,
Ukitoka pale kana kama ni mashamba.
Bwana we. Lakini anasema alipatana na mzee.
Lakini mbona nyinyi mzee taratibu.
Taratibu.
Chukua muda wake.
Sema one sure. Tosha gari.
Kama ni safari kuwasha gari anafika akienda mpaka kutoka Nairobi mpaka Mombasa, na kidogo atasimama labda Mtito Andei kidogo kupunga unyunyu.
Hata amesema ni kutoka hapa Standard Group mpaka Syokimau. Lakini Syokimau anaingia estate ya kisawasawa. Yaani haina haja kona kona nyingi, ni hapa kutoka Standard Group Mombasa Road mpaka Syokimau, lakini anahakikisha nikifika Syokimau nimefika kweli kweli hapa Syokimau.
Wewe ni mpumbavu sana. 0719012700. Ladies, kuja tuzungumze. Hebu let us know by the way, ili sisi vijana wadogo tujifunze kutoka kwa maoni yenyu.
Yeah.
We just wanna learn today.
Why do you go for the older men?
Namba yangu ya simu nitarudia tena ni 0719012700. Let's talk. Hello, good morning.
Good morning.
Inakuaje baba we?
Iko fiti.
Karibu.
Sasa sisi wazee
Yes.
tuna ukipata mtu kama huyu Gen Z kwake.
Yes. Yes.
Lakini sasa kama hawa ma Gen Z hawa kina Zuli hawa amepanga mademu wengi.
Ehe.
Sasa unakuta mademu wanabaki
Sasa unajua sisi tuko na nguvu, nyinyi hamna hiyo nguvu tena.
Kwa hivyo, wewe umetulia, wewe ni mzee umetulia.
Nimetulia na mmoja.
Asante. Shukran sana. Hello, good morning.
Kuna utulivu pia.
Good morning.
Good morning.
Yes sir.
Habari Maisha.
Hapa ni Radio Maisha, tazungumza na nani?
Nachangia msara.
Okay.
Unasemaje sasa?
Nasema warembo wanapenda pesa sana.
Okay.
Okay.
Hello, good morning.
Good morning.
Yes.
Hello.
Ni mimi Mama Karaoke nikiwa hapa Taveta.
Karibu sana mam.
Karibu sana mami.
Mi nasema seti wasichana hawapendi vijana, lakini sasa vijana wenye pesa wanapenda wasichana wenye pesa, ndio unaona wazee hawachagui. Sasa msichana akiona amepata mzee ana pesa ndo anampata.
Okay. Ndo anatulia.
Ah.
E, lakini wanapenda vijana wenzao, isipokuwa vijana nao wanaangalia wenye uwezo wenzao.
We uko na miaka mingapi?
E, mi ni mama mtu mzima sana.
Oh, shukran sana. Hello, good morning.
Morning.
Morning, how are you?
Yes.
I'm good.
Nazungumza na nani?
Karibu sana.
Terry.
Okay, talk to us, Terry.
Yes, Terry.
Mimi kenye napendea wazee ni kwamba mzee akupeleki sana.
That is why wewe unapenda mzee.
Yes, na mzee is so caring.
Terry, kuna miaka mingapi, mam? Sorry to ask.
I'm 32.
You are 32.
Yeah, 32. The oldest ambaye ushai date ni miaka mingapi, Terry?
Maybe 55 hapo 60.
55. Na unasema ulimpendea nini?
He was so caring. Na hakuwa ananipeleka sana kwa sababu mimi pia hii maneno sipendi sana.
Okay.
Oh.
Sasa kuna mwingine Gen Z niko naye.
Ehe.
Huyu ananipeleka sana hata sasa nataka kumwacha.
Ako na miaka mingapi?
Ako 30.
How old is he? Ako 30.
Ako 30.
30. Yes.
Anataka taka tu.
Hai. Huyo kazi yake kukugeuza, kukugeuza, kukugeuza. Yaani hakuna kitu huwa anafikiria ni hiyo tu. Na tena kitu ingine pia ni mstingy.
Yes. He's very stingy.
Ah, very stingy.
Na hakuna kitu anafikiria ni hiyo tu.
Hiyo tu, siku mzima dakika tu umelala hivi, kugeuza.
Hey, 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 hey.
Sasa mimi nataka nishainua mikono.
Unataka kumwacha?
Ah, nimeshindwa.
Urudi mzee wako.
Unarudi kwa mzee wako?
Afadhali sasa mbaba.
Okay.
Ah.
Shukran.
Yes.
Asante. Eh?
I have learned something today. Tacha tacha kabisa, stairo stairo nyingi nyingi.
Tulia.
Tulia.
Be boring.